Kweli namshukuru Mungu kuwa hapa leo katika nafasi ya wadau waliowakilisha wasanii wengine katika Bunge la Bajeti, Wizara ya Sanaa na Michezo, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kama alivyosikia, bajeti imeongezeka, kwa maana hiyo inaonyesha sekta hii inazidi kukua kwa kiasi kikubwa sana kutoka bilioni 35 mpaka bilioni 285. Hiyo ni hatua kubwa sana ya utendaji, na unaona sekta ya sanaa inazidi kukua. Michezo tukizungumzia mpira, ngoma za asili, muziki, kadha wa kadha. Kwa ujumla sekta ya sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo furaha yangu ni kuona tunaendelea kupiga tu. Mlango huu wa ajira ya sanaa umekuwa mlango rasmi kwa vijana na wengi wamekuwa wakijiajiri na wakikidhi mahitaji yao. Tumepunguza jopo la vijana wengi mtaani ambao wamekosa ajira. Watu wameweza kujiajiri wenyewe na kufanya shughuli zao binafsi. Na kwa kufanya hivyo nipongeze serikali yetu hii ya awamu ya sita ikiwa chini ya Dr. Samia Hassan Suluhu katika kuendeleza kuwa balozi namba moja kwenye kuendelea kuipush sekta ya sanaa. Kwa hiyo pongezi kwa wizara na waziri pamoja na naibu waziri na wakurugenzi wote na wadau na watu wote ambao wanaiunga sekta ya wizara hii. Lakini pia nimefurahi kuona hoja za wabunge na watu mbalimbali wengi asilimia 100% wakiunga hoja. Kwa maana unaona sekta hii ikiendelea kuwezeshwa itaendelea kukuza pato la taifa na uchumi hapo mbeleni, na wasanii na vijana wengi wanaweza kupata jopo la ajira kupitia sekta ya sanaa hapa Tanzania.